Maskaxiyo aqoon ninka loo miisaye mawlaheenu sharfo mudanaho Cabdul, mudanaho Cabdul, marka hore salaam. Maskaxiyo aqoon mudanaho Cabdul, mudanaho Cabdul, marka hore salaam. Waa mas-uul.
Haya, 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 imekwisha sasa. Asanteni sana.
Marag waxaan ka nahay reerkan miisaanka weyn Samawadal dhammaan qumidehayn Cabdul. Geesi magac leho horumar noo hoojin kara oo markale halkii aabbahyihii marsiin waa kan noo muuqdawe, waa kan noo muuqdawe oo mirkaaca Cabdul.
Huyo mzee is the oldest man in Samawadal, eh? Mzee Hassan Bile kutoka Kotile. Haya, Hassan Bile, Mzee Hassan Bile kutoka Kotile, asante sana. Asante sana baba. He is the oldest man in Sama.
Kwanza nataka kuchukua nafasi hii kuwashukuru ile komiti ambayo walikutana Malindi na wale ambao wote walienda wakakaa chini Malindi wakashauriana juu ya mambo ya siasa ambayo inakuja. Kwanza nataka kutoa shukrani kwa hao wote na kwa ile kazi nzuri waliofanya. Ya pili, nataka pia kuchukua nafasi hii kuwashukuru Sultan wetu Sultan Hassan na sagale yake, wazee wote ambao wako pamoja na yeye. Nataka kuwashukuru kwa ajili wameonesha heshima kwanza kuja kuungana sisi hapa, na pia wamejiweka kwa heshima wakati hii yote. Saa ile tunaona Sultan na Sagale ya watu wengine inatumika vibaya, wao wamekaa vizuri na hawajiingisha kwa siasa, na tunataka kuwashukuru na tunataka kuambia ya kwamba tunawaheshimu sana na tunataka wakae hivyo hivyo na heshima yao. Ya tatu, nadhani mshaelezwa vile mkutano ilikuwa Malindi. Mimi nimeambiwa tu leo nikuje, ilikuwa siku hiyo mkutano ya Malindi. Nimeambiwa tu nikuje leo ya kwamba nitapewa kazi na jukumu ya kuendelea mbele inshallah. Na nawashukuru sana nyote Samawadal. Mimi kutoka mwanzo nilipoanza hii kazi nilisema ile kitu ya muhimu kwetu ni umoja, midnimo. Umoja, umoja ndio nguvu yetu. Sisi tukishikana tukue watu kitu kimoja, mandugu na madada na wazee wetu na wamama wote, tukikaa pamoja, hiyo ndo nguvu yetu. Na sasa kwa ajili tumeonesha umoja yetu Samawadal, leo naweza kuwahakikishia Garissa County haiwezi kufanyika bila sisi.
Kila mtu kutoka Garissa County anataka kukaa na Samawadal, wanataka kuongea na Samawadal, wanataka kushirikiana na Samawadal kwa ajili tumeonesha dalili ya umoja yetu. Na sasa wakati ya siasa inaingia, nadhani tangu munipe nafasi ya kwenda Senate sijaongea na Samawadal siasa. Kweli urongo? Sijawahi kuongea siasa na watu wa Samawadal. Nimewaambia kwamba kitu muhimu kwanza ni umoja, hiyo tumemaliza. Sasa wakati ya siasa imeanza na tutaongea siasa bila uoga yoyote. Nadhani sasa ile kitu imebaki tukianza kuingia mwelekeo ya siasa ni tukitoka hapa, mimi na komiti ile ya Malindi tutakaa chini na tutaanza kuongea na jamii zingine. Tutaongea na Abudwak, tutaongea na Aulian, na ule ambaye atatupatia sisi ile kitu tunataka ndio tutashirikiana na wao. Jambo lingine la mwisho, mimi niko kwa siasa ya county na siasa ya national. Nataka kuwahakikishia Samawadal hapa leo, mimi sina haja ya kuingilia siasa ya Ijara constituency. Nilisema hiyo kitambo tulipokuwa Masalani pale tulichukua kiapo, na nasema tena sasa, sina haja ya kujiingisha siasa ya Ijara constituency. Maanake ule ambaye atapigania MCA hapa ward yoyote ya Ijara ni Samawadal. Ule mwenye atashinda hiyo kiti ni Samawadal. Ule mwenye atakimbilia kiti ya MP Ijara constituency ni Samawadal. Ule mwenye atashinda ni Samawadal. Hakuna haja ya sisi kuingilia hiyo mashindano. Tunawachia hiyo mashindano kwa ule mwenye atashinda na ule Mwenyezi Mungu atampa, na inshallah ule mwenye atampa tutafanya kazi na yeye mbele, kama vile nimefanya kazi na MP wa sasa. Kama nilivyokuwa senator, nimefanya kazi na MP wote wa Garissa County. Nimefanya kazi na MP wa Lagdera, MP wa Dadaab, MP wa Fafi, MP wa Mbalambala na MP wa Garissa Township. Tumeshikana pamoja na tumefanya kazi pamoja, tukaleta ile maendeleo tulikuwa tunataka ya Garissa. Alhamdulillah. Na tukienda mbele, ule ambaye atakuwa MP wa Ijara ama MCA kwa wodi ya Masalani ama wodi yoyote hapa, huyo tutafanya kazi na yeye. Lakini kwa upande ya siasa na ya campaign hatujishughulishi kabisa.
Kotile. Haya, Hassan Bile, Mzee Hassan Bile kutoka Kotile, asante sana. Asante sana baba. He is the oldest man in Sama. Haya, asante.
Kwa hivyo hayo ndio vile mambo itakavyokuwa. Tukielekea mbele, kwa upande ya kaunti tutahakikisha tutaleta viti inavyowezekana mingi inavyowezekana ya Samawadal. Tutaongeza vyeo na viti ambao ziko, tutaongea na community zingine tujue ile kitu watatupatia. Jambo lingine ambaye tutakuja kuwajulisha pia mapema ni mambo ya chama. Kama mnavyojua, tulianza mwelekeo mpya inaitwa Upya Ambaye wafugaji wote wa Kenya walishikana pamoja, tukasema tutaungana pia sisi kama wafugaji wa Kenya tuoneshe umoja wetu na nguvu yetu wakati tuko serikali kuu. Na inshallah tutakuja kueleza zaidi juu ya hiyo na tuone vile tunaweza saidiana tukaenda mbele, tuchague ile chama ambayo itatusaidia sisi mbele. Hivi karibuni tutarudi bunge na iko hii jambo ya sheria mpya ambayo inaletwa ya Political Parties Bill. Mimi vile naona kama mtu kutoka Ijara, kama mtu kutoka Garissa, kama mfugaji, naona kwamba sheria hii ni mzuri kwetu. Hii sheria ni mzuri na nitawafahamisha kwa nini ni mzuri. Sisi siku zote kama wafugaji ama watu kutoka Garissa ama watu kutoka Northeastern tumekuwa tukikaa kwa chama ya watu wengine, na sasa tuko chama ya watu wengine, kila kitu tunafanya tunaomba. Kama tunataka nomination lazima tuende tuombe wenye chama. Kama tunataka appointment mahali lazima tuende kwenye chama tuwaombe. Lakini sasa hii sheria ikipitishwa inapatia nafasi chama ndogo ndogo kuweza kushirikana na chama kubwa, lakini wanaweza kuandikishana ile kitu wanataka, na hiyo ikuwe ni sheria, na hiyo agreement haiwezi kuvunjwa. Hiyo ni kitu mzuri, manake tunaweza shirikiana na chama kubwa tukawaeleza nini tunataka sisi kama wafugaji, na tukaweka kwa agreement, ikakuwa ni sheria kati yetu sisi na hiyo chama, na tukafaidika mbele. So nataka mjue nikirudi bunge nitaunga mkono sheria hiyo inshallah. Sina mengi yengine ya kusema ila kuwaomba wazee wangu, wamama zangu ambayo wako hapa, madada zangu ambayo wako hapa na mandugu zangu, ya kwamba lazima tukae kwa umoja, tushikilie hii umoja yetu, na yeyote ambaye hayuko na sisi, na wasihi wazee wa mama, madada zangu na ndugu zangu, muongee na wao, muwalete na sisi pamoja, ndio tukae wote kama ndugu, tukae wote kama madada, na tushikane kwa umoja ambaye ni nguvu yetu. Muko tayari tushikane pamoja na umoja? Muko tayari kuleta wale ambao wako nje washikane na sisi? Na waomba hiyo tu, na inshallah tukishikana mutaona ile manufaa itakuja kwetu inshallah. Asanteni sana, na Mwenyezi Mungu awabariki wote, na Mwenyezi Mungu awabariki Ijara maisha ya milele. Ijara nolato, Samawadal nolato, inshallah khair.
Maskaxiyo aqoon ninka loo miisaye mawlaheenu sharfo mudanaho Cabdul, mudanaho Cabdul, marka hore salaam. Maskaxiyo aqoon mudanaho Cabdul, mudanaho Cabdul, marka hore salaam. Waa mas-uul caaqilo aanu maamuusano, marag waxaan ka nahay reerkan miisaanka weyn,